Masanja Television, we do gospel.
Habari za leo.
Safi.
Hongera sana kwa kuwa jaji.
Sasa
Naona mwaka huu mmekuja na kauli mbiu safi sana, ukimwi unaua. Hivi kwa nini kwanza mliwaza hivi? Na naona iko tofauti na mwaka jana pia.
Hili ni jambo ambalo lipo. Huu ugonjwa ni wa siku nyingi, sio wa leo.
Yeah, that's right.
Na tunatakiwa tuendelee kuhamasisha vitu kama hivyo.
Hivi kwa mfano LadyJayDee, tukikupa nafasi ya kuwashauri waimbaji wa nyimbo za Injili, waimba gospel, utawashauri nini waimbaji kutoka Tanzania?
Waendelee kuimba mziki waliochagua.
Waimbaji kutoka Mbeya
Nao waendelee kufanya vizuri kwa kile wanachokiamini.
Wanaoshiriki kwenye mashindano haya mikoa tofauti tofauti, labda kwa let's say mikoa inayofuata, wanaotaka kushiriki, unawaambia nini sasa hivi?
Wasiogope, wasikate tamaa, kwa sababu unajua kuingia Bongo Star Search sio lazima ushinde. Ile nafasi ya kuonekana, watu wengi wamekuona, na inakupa moyo na ari ya kuweza kuendelea mbele, na huwezi jua nani kakuona. Unajua mshindi anaweza asifanye vizuri, lakini labda mtu wa 10 huko akaja kawa star kuliko hata mshindi wa kwanza. Kwa hiyo hii ni platform tu ya kumpa nafasi kila mmoja aweze kuonekana, lakini ieleweke kwamba mshindi ni lazima awe mmoja. Kwa hata kama wako 10, 100 wanajua, lakini mwisho wa siku lazima mshindi awe mmoja.
Tunaamini kwa ukubwa wenu nyinyi, ikitokea kuna bwana mdogo kamefanya vizuri pale kwenye performance, unaweza ukakapenda wewe binafsi kwa sababu wewe ni mkubwa sana. Hutamani labda umtafute inbox, bana dogo njoo, naweza nikakufanyia moja mbili tatu kama kwa ukubwa wako wewe, ukiachana na jopo zima la kwenu nyinyi.
Ya, inawezekana hivyo, na kitu nilichofikiria wengine ambao hawakuweza kupita, lakini nimewapenda binafsi, naweza kuwaandikia nyimbo, naweza kuwapa ushauri na mambo mawili matatu. Haitoishia hapo tu kwamba kwa kutafuta mshindi. Mtu yoyote ambaye atakuwa anaona anahitaji msaada wangu na kama uko ndani ya uwezo wangu, sina sababu ya kutokumsaidia.
Masanja Television, we do gospel.